Naam, karibu mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na hebu tusonge mbele sasa ambapo wakili na mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia alijiwasilisha leo mahakamani baada ya kutoweka kwa siku 11. Jaji Chacha Mwita aliridhia ombi la familia Kinyagia la kuzuia kukamatwa kwake au kuzuiliwa na idara ya upelelezi wa jinai ili kuipa familia yake muda wa kubainisha yaliyomsibu wakati alipokuwa hajulikani aliko, mbali na kutafuta huduma za matibabu. Na jinsi ambavyo Ruth Wamboi anavyotuarifu, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin anatarajiwa kufika mahakamani kati ya tarehe 18 na 24 mwezi huu kuangazia zaidi kuhusiana na swala hilo.
Aluta continue.
Ndiang'ui Kinyagia aliingia kwenye mahakama ya Milimani mwendo wa saa 5 leo asubuhi wakati wa kikao cha kusikiliza rufaa ya kuitaka idara ya upelelezi wa jinai kumwasilisha mahakamani. Mamake Lilian Wanjiku angeweza kujizuia kuangua kilio baada ya kumkosa mwanawe kwa zaidi ya siku 11. Muda mfupi baadaye, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin aliyetakiwa kumwasilisha Kinyagia mahakamani alifika kuhudhuria kikao.
My Lord, he wishes to be heard. He wants to be heard.
Today?
Today, my Lord, before you. Now that you've summoned him.
Jaji Chacha Mwita alimwagiza Kinyagia kutembea na kusimama mbele ya mahakama ili ithibitishwe kwamba ni yeye. Wakili wa familia Kibe Mungai aliambia mahakama kwamba Kinyagia aliwasiliana na mamae usiku uliotangulia kufika kwenye mahakama.
And I request this honorable court to grant the family and myself, we have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy.
Kundi la mawakili wakiongozwa na Martha Karua walitaka muda zaidi wa kubainisha aliyopitia Kinyagia wakati alipotoweka.
There are issues about the modus operandi because these cases are becoming so many. And directions of this court, after listening to the answers the DCI may give, may help save the court the time we have spent.
So that the question that should be of our primary concern at this point is him getting medical attention and social cycle support.
Jaji Chacha Mwita aridhia ombi la familia akisema uwepo wa Kinyagia mahakamani unatimiza lengo msingi la kujua mahali alikokuwa.
The families granted time to have the petitioner with them and take him to hospital for medical attention. This matter will be heard on 17th and 24th of July. 18th, sorry, I had already 18th of July and 24th. In the meantime, the police shall not arrest the second petitioner, Ndiang'ui Kinyagia, since he is now a petitioner in this matter and may be required to testify. The second petitioner may be presented to the DCI officers to record a statement if need be, and he should be presented by his advocates, but he should not be arrested or detained until further orders of this court.
Inakisiwa kwamba Kinyagia aliyetoweka tarehe 21 mwezi uliopita alikwenda mafichoni kwa kuhofia maisha yake. Kuwasili kwa mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin siku ya Alhamisi kotini kulileta furaha mpwito mpwito kwa familia, lakini swali ni je, amekuwa wapi kwa siku 11? Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.